نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bado tungali tunaendelea na mlango wa kusalia maiti katika kitabu Ahkamul Janaiz, na kwa wale wenye vitabu.
Tunaendelea na nukta nambari 60, taharimu salati au watahrumu sala, ndio maudhui tunaendelea nayo, na inaharamika sala wal istighfar, na kutaka msamaha, watarahum, na kutakia rehma, ala alkufari walmunafiqina, juu ya makafiri na wanafiki. Hapa ndipo tulipo, na katika darsa tuliyomalizia mara ya mwisho tulitaja hadithi mbili kama ni dalili za uharamu wa sala juu ya makafiri na wanafiki, na kuwatakia maghfira na kuwatakia rehma. Na sasa katika ukurasa nambari 96 tutaendelea na dalili kutokana na hadithi ya Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, na kutokana na Saidina Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema sami'tu rajulan, mimi niliwahi kumsikia mtu mmoja, yastaghfiru li abawaihi, anawatakia maghfira wazee wake wawili, wahuma mushrikani, na wao ni washirikina. Fakultu, mimi nikaelewa kwamba huyu mtu anafanya makosa, basi nikamwambia tastaghfiru li abawaika, wewe unawatakia maghfira wazee wako, wahuma mushrikani, na ilhali ya kuwa wao ni washirika wawili, ni washirikina. Faqala, yule mtu akajibu, alaysa kad istaghfara Ibrahimu li abihi, kwani hakutaka msamaha nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim kumtakia msamaha baba yake, wa huwa mushrikun, na ilhali baba yake ni mushrik. Na kwenye Qur'ani yamekuja maneno wazi kabisa ya kwamba rabbi ighfirli wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, e Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, akiwemo baba yake ambaye ni mushrik. Tena mwisho akachanganya na waumini vile vile siku ya kusimama hisabu. Huyo bwana anajitetea, anasema kweli mimi ninawatakia maghfira wazee wangu ambao ni washirikina, lakini Nabii Ibrahim naye vile vile namtakia maghfira baba yake hali ya kuwa ni mushrik. Qala, anasema Saidina Ali, fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, basi mimi nikayataja hayo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nikenda kwa mtume nikamwambia, Fulani nimemkuta anawatakia maghfira wazee wake wawili, nao ni washirikina. Akanijibu kuwa Nabii Ibrahim naye vile vile kamtakia maghfira baba yake hali ya kuwa ni mushriki. Fanazalat, kabla ya mtume kutoa jawabu ikateremka aya hii ya Qur'ani, ma kana linnabii, haiwi kwa mtume wa Mungu, walladhina amanu, na haiwi kwa wale ambao wameamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao wa karibu sana. Ukaribu wenyewe ni kama baba yake. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, ya kwamba wao ni watu wa jahannamu, ni watu wa motoni. Ikimbainikia waziwazi haiwi tena kuwatakia maghfira. Aya ikaendelea, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, na wala haikuwa istighfari ya Nabii Ibrahim kwa baba yake, illa an maw'idatin, isipokuwa ilikuwa ni kama miadi, ahadi aliyoitoa, waadaha iyahu, aliyotoa ahadi hiyo kumwahidi baba yake. Lakini falamma tabayyana lahu, wakati ilipombainikia Nabii Ibrahimu annahu, ya kwamba huyo baba yake aduwu lillahi, ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, Nabii Ibrahim akajitenga naye baba yake kumtakia maghfira, kwa sababu inna Ibrahima, hakika Nabii Ibrahimu la awahun, yeye ni mwenye kurejea kwa Mola wake kila wakati, halimun, na kayafanya yale kwa sababu ni mpole sana. Lakini ilipombainikia kwa baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu, aliachilia mbali kumtakia maghfira. Hapa mwandikaji wa kitabu Al-Sheikh Al-Albani ameweka maelezo akayatilia nambari 1. Tuyaangalie maelezo hayo chini ya mstari pale. Anasema qultu, mimi hapa nimesema hivi, hadha al-istighfaru, istighfari hii iliyotajwa kwenye aya, innama huwa ma hakahu Allahu ta'ala, hakika ni ile istighfari ambayo ameisimulia Mwenyezi Mungu mtukufu fi awakhiri surati Ibrahima anhu, katika mwisho wa sura Ibrahim, ambapo kutokana na maneno aliyokuwa akiyatumia Nabii Ibrahim. Maneno gani? Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Mola wetu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, walilmu'minina, na waumini, yauma yaqumu alhisabu, siku itakaposimama hisabu, siku ya kiyama. Hiyo ndio istighfari yenyewe ilipokuja kwenye Qur'ani. Waqad dhakara almufassiruna, na kwa hakika wametaja wenye kufasiri Qur'ani, anna hadha duaa, ya kwamba dua hii minhu, ni kutokana na Ibrahimu yeye. Kana alikuwa akiiomba baada wafati abihi, baada ya kifo cha baba yake, wa baada hijratihi, na baada ya kuhama kwake, ila Makkata, kuelekea Makka. Kai, ili yashhadu bidhalika, ili ipate kushuhudia hayo, siyaqul ayati allati, ule mtiririko wa aya ambazo waradat fi akhiriha, umekuja katika mwisho wake, al-ayatul madhkura, yani aya iliyotajwa hiyo. Wa ala dhalika, na juu ya hayo, yambaghi an yakuna at-tabyinul madhkur, inatakikana iwe ubainifu uliotajwa fi ayati al-istighfari, katika aya ya istighfari, innama kana ba'da wafati abihi aidan, kwa hakika ilikuja baada ya kifo cha baba yake vile vile. Wakadha wakana dhalika, na yalikuwa hayo i'lamu llahi, ilikuwa ni kutambulisha kwake Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, kumtambulisha iyahu, huyo Nabii Ibrahim, ya kwamba awache kabisa kumtakia maghfira baba yake, asiendelee tena. Mwenyezi Mungu ameghadhibika na baba yake, awache kabisa kumwombea msamaha. Madhal amekufa hali ya kuwa si mu'min, basi awachilie mbali Nabii Ibrahim kumtakia msamaha baba yake. Waqad akhraja Ibn Abi Hatim, na kwa hakika ametoa Ibn Abi Hatim bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, kama qala Suyuti, kama alivyosema Imam Suyuti kwenye kitabu fil Fatawa, kwenye Fatawa kwenye juzuu ya pili ukurasa nambari 419 ameeleza hayo an Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas qala, amesema ma zala Ibrahimu, hajaacha Nabii Ibrahimu yastaghfiru li abihi, kumwombea msamaha baba yake, hatta mata, mpaka kafa. Falamma mata, alipokufa, tabayyana lahu, ilimbainikia Nabii Ibrahim annahu aduwullahi, ya kwamba baba yake kumbe alikuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu. Falam yastaghfir lahu, basi hakuendelea tena Nabii Ibrahim kumwombea msamaha baba yake. Baada ya maelezo hayo, tunarejea tena pale pale tulipopaacha katika nambari 1. Basi wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, Mwenyezi Mungu anajibu sasa, haikuwa istighfari ya Nabii Ibrahim kumwombea baba yake illa an maw'idatin, isipokuwa kutokana na ahadi aliyomwahidi. Saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Katika sura Maryam alimwahidi baba yake, babangu mimi nifuate, nimepewa mambo na Mwenyezi Mungu ambayo wewe hayajakufikia bado. Fattabi'ni ahdaka siratan sawia, nifuate nipate kukuongoza njia iliyo sawa sawa. Baba yake akamwambia, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi siku zote kumbe wewe unachukia waungu wangu Ibrahim? La illam tantahi, na kama hutokoma hutoacha mambo hayo ya kunitajia tajia mambo hayo, la arjumannaka, mimi nitakupiga mawe. Wahjurni malia, naondoka mbele yangu, sitaki kukuona, huna radhi zangu wewe. Ni mtoto ambaye mtovu wa adabu, unakwenda kuwatukana waungu wa wazee wako. Qala, Nabii Ibrahim akamwambia baba yake, salamun alaika, basi baba yamekwisha, ushafika hapo na nifukuza mimi, nasema amani iwe juu yako, na mimi bado saastaghfiru laka rabbi, nitaendelea kukuombea msamaha kwa Mola wangu, kwa sababu Mola wangu ninavyomtambua, innahu kana bi hafiya, hakika yeye kwangu mimi ni mwenye kunikubalia maombi, ana huruma, ni mpole kwangu mimi. Lakini falamma tabayyana lahu, wakati ilipombainikia Nabii Ibrahim annahu aduwwu lillahi, ya kwamba kumbe baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, alijiepusha naye katika jambo hili la kumwombea dua ya maghfira. Inna Ibrahima, hakika Nabii Ibrahim la awahun, yeye ni mwenye kurejea kwa Mola wake, halimun, na ni mpole vile vile. Hadithi hiyo Saidina Ali akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imamu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu, na Tirmidhi akaitaja kuwa ni nzuri katika mategemezi. Wa Ibn Jarir, na pia Ibn Jariri vile vile, wal Hakim wa Ahmad, wasiyaqu lahu, na ule mfuatano wa maneno ni wake Ahmad bin Hanbali, ndiyo alioleta hapa. Wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Wa qala al-Hakim, na akasema Hakim, sahihu al-isnadi, hadithi ni yenye mategemezi sahihi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaiwafiki Imamu adh-Dhahabi. Pia ameweka maelezo katika nambari 2 hapo vile vile tunayangalia maelezo hayo. Anasema fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, anna sababa nuzuli alaya, tunaona ya kwamba sababu ya kuteremshwa aya ya Qur'ani hii ghairu sababi, imekuwa sio ile sababu almadhkuri iliyotajwa fil hadithi alladhi qablahu, katika hadithi ambayo tuliitaja nyuma yake. Ile ya nyuma Kisa chake kilikuwa ni juu ya mwenyewe Bwana Mtume na ammi yake. Tumekitaja kisa kile, utaona kimekuwa Bwana Mtume ameshikilia pale kwa ami yake asilimu, na baada ya kuondoka duniani akawa hakusilimu. Mtume akawa anatia azma ya kumwombea dua na hivi na hivi. Ikaja sababu nuzuli pale ya kwamba ma kana linnabii walladhina amanu au walladhina ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikina, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina walau kanu uli qurba. Utaona hapa imekuja kwa suala la yule mtu aliyekutwa na Saidina Ali, na kule nyuma imekuwa ni kisa cha Bwana Mtume na ammi yake. Utaona hadithi hii sasa hivi imekuja kwenye sababu nuzuli ambayo sio iliyotajwa nyuma kule, lakini anasema Albani, wala taaridun, hapa hakuna kupingana bainahuma, baina ya sababu mbili hizo nuzuli, zote sawa sawa zimethibiti. Kwa nini hazipingani? Naam, lijawazi taaddudi sababi nuzuli, kwa sababu inajuzu kuwa na idadi 2, 3, 4 sababu nuzuli. Ndivyo ilivyotokezea kwa hakika, na kila mmoja anasema aya hii sababu yake ni hii, aya hii sababu yake ni hii, kwa sababu ile sababu yaweza kuwa ni ndio, lakini sio madhumuni ya kuteremshwa Qur'ani kwa kisa kadhaa. Qur'ani al-ibratu bi'umumi lafdhi, ni ibara iliyokusudia mkusanyiko wa matamko yake kuwagusa watu wote, kuwagusa viumbe vyote, la bikhususi sababi, si kwa sababu ya kuhusishwa sababu fulani ndo aya hii imeteremka. Kwani Qur'ani kutoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka kuja kwenye wingu wa duniani imekuja yote kitabu kizima tayari, lakini kutoka katika wingu wa dunia, mbingu ya dunia, kuja ardhini imekuja kidogo kidogo kwa mnasaba wa matukio mbalimbali. Basi yaweza kuwa aya ikateremka na ikawa imenasibishwa na kisa kadha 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 kadha, visa vile vitatu. Hilo jambo kwa hakika halionyeshi kwamba sababu nuzuli zinapingana na aya ile, kwa sababu inajuzu kupatikana sababu nuzuli mbili tatu kwa aya moja, lakini sababu nuzuli sio muradi na sio madhumuni ya Qur'ani. Wala mtu asizamie sana kutaka kujua nini sababu nuzuli ya aya hiyo. Qur'ani kwa hakika ilikuwa tayari. Kama wakaa dhalika, kama yalivyotokezea hayo, fi ghairi ayatin, katika aya ambayo si moja, aya chungu nzima. Waqad ayyada hadha, lakini kwa hakika ametilia mkazo sababu nuzuli hii sasa hivi tuliyoitaja, Al-Hafidhu, Hafidh katilia mkazo fil Fathi, kwenye kitabu cha Fathi, anasema sababu nuzuli aya hii yeye anavyoona kwa nguvu zaidi inahusu kisa hichi cha Saidina Ali kumkuta mtu ambaye anawaombea msamaha wazazi wake washirikina. Alipoulizwa kwa nini unafanya hivyo, akasema hata Nabii Ibrahim vile vile kamwombea baba yake naye ni mushrik. Ndipo ilipoteremka aya hii kujibu kwamba haifai kuwaombea dua washirikina. Tukiondoka katika ukurasa nambari 96, sasa tunakwenda katika ukurasa nambari 97. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, rehma za Mwenyezi Mungu zimiminikie, kayasema fil Majmu'i, katika kitabu cha Majmu'i juzuu ya 5 ukurasa nambari 144 mpaka na vile vile ukurasa nambari 258, amesema hivi: as-salatu ala al-kafiri, swala juu ya kafiri. Na swala imekusanya maneno mawili, swala ima kusalia hasa sala jeneza, au swala maana yake ni kuomba dua vile vile, hata dua inaitwa as-sala vile vile. As-salatu ala al-kafiri, kumsalia kafiri au kuomba dua kwa kafiri. Hapa amekusudia salatu hasa ni kusalia hasa, maana dua Imam Nawawi kaeka mbali. Waduau lahu bilmaghfira, na kumwombea dua kafiri huyo kwa msamaha. Hili jambo haramun, ni haramu binassi lqurani, kwa dondoo za maneno ya Qurani, Walijmai, na makubaliano ya Waislamu wote, hakuna mtu anaopinga jambo hili. Wassalatu ala alkafiri, kumsalia kafiri, waduau lahu bilmaghfira, na kumwombea dua kafiri huyo kwa msamaha apate kwa Mola wake. Hili jambo haramun, Mwenyezi Mungu hakubali hilo, maana huyo alikufa ni adui yake. Kwa hivyo wewe ukisimama sasa kumwombea dua, ina maana kwamba na wewe unapingana na Qur'ani al-Karim. Qur'ani imekataza jambo hilo binafsi al-Qur'ani, ni kwa dondoo za Qur'ani, wal ijma'i, na makubaliano ya Waislamu wote. Aliposema binafsi al-Qur'ani wal ijma'i, chini vile vile Albani ameweka maelezo, nasema qultu, na hapa mimi nimeeleza vile vile kwa kusema wa min dhalika, na kutokana na hayo kama unavyoyaona Qur'ani ndivyo ilivyokwenda hivyo, Mtume ndivyo alivyokwenda hivyo, hata yeye pia akakatazwa. Na halafu mtu kama Imamu Nawawi, maana wengine wakisema itaonekana kama kwamba msiwafate, msiwasikilize, hao ndo watu wenyewe hao wanakataa hata kusaliwa maiti, wanakataa hata kuombewa dua maiti, hawataki kufafanua ni maiti gani, la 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 la, na kwa aya gani, la. Ni kwamba wanawaambia kwamba hawa msiwafate, msiwasikilize. Lakini kwa bahati nzuri An-Nawawi yupo na yeye amethibitisha kwamba ni haramu kuomba dua juu ya kafiri na kumsalia kwa dondoo za Qur'ani na kwa makubaliano ya masahaba wote. Imam Nawawi yeye ndiye aliyekusanya hadithi kwenye kitabu Riyadhus Salihina na kwenye kitabu Adhkari Nawawi na vingine mbalimbali. Anasema wa min dhalika ta'lam, na kutokana na hayo utajua wewe msomaji, utajua khata'a ba'dhi almuslimina alyawma, makosa wanaoyafanya baadhi ya Waislamu siku hizi za leo. Makosa makubwa tunafanya Waislamu siku hizi. Minatarahumi, katika jambo la kuwatakia rehma, wataradhi, na kuwatakia radhi kwa Mwenyezi Mungu, ala baadhi alkufari, juu ya baadhi ya makafiri. Halafu wayakthuru dhalika min baadhi ashabi aljaraidi, utayaona hayo yamekithiri mno kutoka kwa baadhi ya waandishi wa magazeti wal majallati, kuanzia majarida madogo madogo na mpaka magazeti makubwa makubwa, humo ndo mmekithiri zaidi. Ikiwa magazeti yale waandikaji wake wahariri wake ni makafiri basi, lakini mengine kwa hakika huenda ukakuta kauli ya Muislamu ndani yake mle anawatakia rehma na kuombea msamaha makafiri. Anaendelea kusema Albani, walaqad sami'tu ahada ru'asai al-arabi, mimi nimemsikia mmoja katika viongozi wa juu kabisa wa Waarabu, jina hakulitaja hapa, kalihifadhi. Walaqad sami'tu ahada ru'asai al-arabi, nimemsikia mmoja katika maraisi wa Waarabu almarufina, tena mwenye kujulikana sana, bitadayini, kwamba kashika dini barabara. Kiongozi huyo anaonekana misikitini kwenye swala za Ijumaa na hivi na hivi, lakini nimeshangaa kumuona yatarahamu, anamtakia rehma ala Stalin, juu ya yule komunisti Stalin, wenzake kina V.I. Lenin na kina Karl Marx. Stalin huyu ni nani yeye? Ashuyui, ni komunisti, yani asiyeamini kama kuna Mungu. Kiumbe kapatikana katika ardhi, vitabu vyake na maneno yake na falsafa zake zikawa zinasomeshwa na university kwa muda mrefu. Anajitangazia, si kama kajificha ficha, anatangaza waziwazi ya kwamba kuamini kama kuna Mungu na akhira na pepo na moto ni mambo ya imani ya kibubusa. Watu hawakufikiria vizuri akili zao, wameliamini jambo ambalo bila kulifikiria ni kitu ambacho upuuzi kwake.
Halafu anasimama Muislamu, kitabu chake cha Qur'ani kimemkataza hayo na kila kitu, anasimama kumtakia rehma mtu kama Stalin. Dunia nzima inamjua Stalin ni nani, inamjua Mao Zedong ni nani, inamjua Lenin ni nani, na dunia nzima inamjua Karl Marx ni nani. Hata watu wakaitwa Marxist, huyo ni Marxist huyo, yaani kafata siasa na mwenendo na itikadi ya kimarxist ya Karl Marx, anaitwa yeye Marxist huyo. Halafu anasimama Muislamu ati anamtakia rehma mtu kama huyo. Alladhi, huyo Stalin ni ambaye huwa wa madhhabuhu, yeye na madhehebu yake alionayo ya kikomunisti, min ashaddi wa aladi al-a'dai, yeye ni mwenye nguvu zaidi na ndiye aliyekamata mpini katika uadui ala dini, kuchukia juu ya dini ya Kiislamu. Ama kwa hakika Stalin alikuwa adui mkubwa mno wa Waislamu. Hakubali kabisa kabisa kumuona mtu anaamini Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba akifa atafufuliwa, anaamini kwamba kuna pepo, kuna moto, anaamini kwamba kuna malaika na hivi na hivi, mambo yote ya imani yale katika nguzo za imani. Alikuwa anagombana sana na mtu akimkuta anaamini hivyo, na yuko tayari kuchallenjiana naye, na wameandika mpaka vitabu vyao vipo. Wadhalika, na hayo niliyoyasikia, anasema Albani kwa kiongozi wa Kiislamu, fi kalimatin alqaha raisu, ni kutokana na neno alolitoa huyo kiongozi wa Kiarabu Muislamu huyo, arraisu almusharu ilaihi, ambayo kaashiriwa hapo nishamtaja, lakini kalitoa tamko hilo bimunasabati wafati almadhkuri, kwa mnasaba wa kifo cha huyo aliyotajwa Stalin. Na tamko hilo kwa bahati makafiri wakalifurahia mno na wakasifu sana kuonekana kwamba unaona usawa uliopo, hawa Waislamu kama hawa ndio Waislamu wazuri hawa, sio wale siasa kali, sio wale mikakati mikakati, unaona watu wazuri hawa. Na wakati huo kimewekwa kitabu cha maombolezo, anakwenda Muislamu pale na mbele yake liko sanamu lake au picha yake, yule ambaye anamuombolezea anaandika yaliyokuwa ndio na yasiyokuwa sio, yale anaandika tu pale, anasifu anasifu anasifu. Ndio mambo ya kisiasa yanavyokwenda. Hiyo ndiyo hatari ya mambo haya ya siasa za kidunia yanavyokwenda. Hatari yake ni kukutoa kwenye Qur'ani, ni kukuvulia Uislamu wako kama kanzu unavyoitoa mwilini. Ndio hatari yake inakuwa namna kama hiyo. Utaliona jambo lenyewe dogo, kwani si ninakwenda tu, kwani si ninaandika tu, kwani si kitu hichi tu, dakika 5 tu basi nakwenda pale, kiasi cha kuonekana na mimi nimekwenda nimetia mkono wangu. Kumbe wa huwa inda Allahi adhim, jambo lile kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Watahsabunahu hayyina, wewe unadhani jambo dogo tu, dogo sana, ni kitu simple sana, si lolote chochote, lakini wa huwa inda Allahi adhimun, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Pale kama wadhifa mtu ni kiongozi wa nchi, pale inakuwa kwa kuonekana yeye kafanya vile, inakuwa kaporomosha hadhi ya Uislamu, kaiangusha dini sana, kaiteremshia hadhi, ameiua, ameiangamiza. Na makafiri pale ndipo wanapopataka wapige picha pale, ndio wanatoa 10, 12 kwa kitu kimoja tu wakikipata. Na mikanda pale ya television ndio pahala pake hasa, wanainasa pale, wanamvizia hasa Muislamu afanye hivyo. Halafu ipate kutolewa dunia nzima, ipate kuonekana. Yani hakuna msimamo. Hawa Waislamu ndivyo mnavyoona, hakuna, hawana msimamo wote. Na Uislamu wetu wa kuswali misikitini na kuinama na kuinuka, hawa jamaa hawashughulishi hivyo, wanataka mahala kama humu. Kuhusu kuinama na kuinuka, wako tayari mpaka wao kujenga misikiti, watajenga wao tena katika mambo ya gharama, wako tayari, kwa sababu kwao haiathiri kitu hiyo. Wanajua Waislamu kule kuinama na kuinuka, si wengi wanaofahamu ile hikma ya sala ilivyo, si wengi wanaoelewa nini maana ya kusali. Kwa hivyo haiwashughulishi, lakini wao inawashughulisha pale kama hapa na hapa. Sasa pagumu sasa kutaka kutoka mtu ataonekana vipi?
Na wajanja pale ndipo wanapomtazama pale, anatufaa au hatufai hapa sasa. Ehe, kwa wadhifa wake atafanya nini? Mpeni shada la maua mpaka borini akaliweke pale. Uislamu hakubali mambo yale. Tena umekuja na nahyan shadidan, katazo la nguvu mno, kama tutavyoona mbele huko tunakokwenda kwenye kitabu, kwa nasi za Qur'ani na nasi za hadithi za Mtume vile vile. Sasa upimo mtu pale kama hapa atafanya nini? Mtu kama Stalin hakujificha ukafiri wake, bali anakataa mpaka kuwepo kwa huyo Mungu aitwaye Mungu. Kwa wao ni kitu cha upuuzi kabisa. Wanasema kila kitu nature, nature. Lakini alhamdulillah, madhehebu yao, falsafa zao hazikudumu katika ardhi, zimeangamia. Yamebaki ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanakwenda kwa nguvu hivi sasa. Matokeo yake hawa hata masanamu yao katika nchi zilizokamata ukomunisti kwa nguvu, hata masanamu yao hayakutakiwa tena kuonekana, yamevunjwa vunjwa. Imeonekana kwamba hawa ndio waliotutosa hawa, wakatupeleka pala pabaya hawa. Kwa hivyo zimeshakataliwa falsafa zao kabisa kabisa, na sasa hawataji kwa heshima tena duniani. Ilikuwa tu kwa siku za nyuma, na sisi vile vile hapa tukijinasibu hospitali yetu kubwa ni VI Lenin, yani jina la komunisti mkubwa. Haya sasa hivi yuko wapi? Alikubaliki tena. Hata sisi kwetu vile vile hapa tunajifakharisha kwa jina la kienyeji hospitali ya Mnazi Mmoja, wa huwa aula, bora zaidi. Si tena VI Lenin, Vladimir Ilyich Lenin, si tena. Zimekushaangamia, wamekataa. Anapatikana Muislamu au Waislamu ati Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mwenyezi Mungu msamehe umrehemu, waskunhu aljanna, na umweke peponi vile vile. In kana muhsinan, kama atakuwa mfanya mema huyu, fazid fi ihsanihi, mzidishie wema wake. Wa in kana musian, na kama atakuwa ni mtenda maovu, fatajawaz an sayiatihi, Mwenyezi Mungu akiuke makosa yake yaachilie mbali, usiyajali. Hakadha Stalin komunisti hilo, haamini Mungu huyo, ni mgomvi mkubwa Mwenyezi Mungu huyo. Anapatikana kio tena wadhifa wenyewe si mtu wa kawaida, ni mtu aliyoko juu. Sasa watu wanawaambia kwamba sasa kiongozi yenu kafanya vile, nyinyi kina nani nyinyi mnasema nini nyie? Hakadha. Ndio maana tukasema kwamba na inaharamika sala wal istighfar, na kutaka msamaha, watarahum, na kutakia rehma ala alkufari walmunafiqina, juu ya makafiri na wanafiki. Na hapa sasa pagumu sasa kutaka kutoka mtu ataonekana vipi? Na wajanja pale ndipo wanapomtazama pale, anatufaa au hatufai hapa sasa. Ehe, kwa wadhifa wake atafanya nini? Mpeni shada la maua mpaka borini akaliweke pale. Uislamu hakubali mambo yale. Sheikh Abdallah akasogea, kufika zamu yake kwenda kwenye kipaza sauti, akasema, ewe Mola, unamfahamu mja wako huyo nini kafanya katika ardhi hii, kila kitu nakijua, sina haja kukufundisha na kukukumbusha. Basi ninalosema mimi, mlipe kwa mujibu ya matendo yake aliyoyafanya. Kaondoka. Basi imekwisha. Watu wameshangaa, wanatazamana hivi, na wengi walifikiri pengine nyumbani kwake hatofika, atakamatwa njiani akatiwe ndani pengine. Lakini ana hoja kamili pale, kenda na dalili zake, kenda na vitabu vyake. Kama ataulizwa atasema, mimi silaha yangu ni hii tu, mimi nimekatazwa kumwombea maghfira mtu yoyote ambaye kafa si Muislamu. Kwenye dini yangu mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwani Muislamu kama utakazana na kwenye imani kama hiyo, kipi kitakudhuru? Kwani hapo ndo utaweka heshima ya dini yako, unaweka bendera ya dini yako, na hapo Waislamu ndipo watapoheshimiwa duniani. Tunaonekana do kwa sasa basi hatuwawezi tena, lakini nakuwa laini kama mboga ya mtoriro.
Wanavyotaka ndo hivyo hivyo, unakwenda kuwaonyesha, unawafurahisha. Matokeo yake ni kwamba wanaangamia Waislamu wote kwa kosa moja tu. Utaliona dogo dogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu kubwa sana. Bas anasema Albani, fa ila Allahi almushtaka, kwa Mwenyezi Mungu ndiko yanakopelekwa mashtaka yote, wa huwa almustaanu, na yeye ndiye mwenye kuombwa msaada. Tulikuwa katika nambari 1, turejea tena kule kule juu tunakotoka, na sasa tunaingia kwenye nukta nambari 61. Anasema watajibul jamaatu, na inakuwa ni jambo la wajibu kusaliwa jamaa fi salati aljanaza, katika sala ya jeneza ni wajibu, kama tajibu, kama inavyowajibika fi salawati almaktuba, katika sala hizi za fardhi hizi, na sala ya jeneza vile vile inakuwa ni wajibu kuisali jamaa. Bidalilaini, kwa dalili mbili hizi zifuatazo. Al-awwalu, ya kwanza, mudawamatu nabii sallallahu alayhi wasallam alaiha, ni kule kudumisha kwake mtume wa Mungu juu ya sala ya jeneza, kaisali na masahaba kwa jamaa. Basi hapo ndo pala pazito pa kufuata. Kadumisha mtume, anapodumisha jambo linaingia kwenye mkondo wa wajibu. Al-akharu, dalili nyingine ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, tamko lake bwana mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, mkisali, ismu ya kitu kiitwacho swala, swalini kama mulivyoniona mimi ninaswali. Na alivyoonekana swala la jeneza akiswali jamaa, na amri yake, wal amru yaktadhi alwujub, na amri na hukumu wajibu wa jambo. Kwa hivyo sallu kama raaitumuni usalli, na swala za jeneza mtume akiziswali kwa jamaa. Hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imamu al-Bukhari. Lakini pamoja na hayo, wala yu'karu, wala hapakanushwi, ala ma dhakarna, juu ya yale ambayo tumeyataja, haikanushwi salatu sahabati, kama kuna sala ya masahaba ala nabii, waliomsalia mtume wa Mungu, furada, kila mtu kenda peke yake peke yake, mmoja mmoja pale. Lili jambo hususia lilikuwa pakukamatwa ni pale mtume kadumisha kuwasalia Waislamu masahaba kwa jamaa, kitendo cha kufanyiwa yeye na kimefanywa kwa sababu aliulizwa kwenye sakratil mauti, matal ajalu ya Rasulullah, mbona anasema hivyo? Maana anasema maneno pale si ya kawaida. Anasema subhanallah, inna lilmauti la sakarat, ametakasika Mwenyezi Mungu kwenye sakratil mauti, kwa hakika mauti yana sakara, yana mvinyo. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawina alayya sakaratil mauti, nidhalilishie, nifanyie wepesi wa sakaratil mauti. Anazimia, akija juu, anatoka na fahamu, kisha anakuja juu. Wamemzunguka pale masahaba wawili watatu, akiwemo Abdullah bin Mas'udi. Wengine hawajiwezi, wanatokwa na machozi pale na pumzi juu kwa juu, nyoyo hazifanyi kazi, zinakwenda mbio kwa kasi. Mtume wa Mungu kumbe anafariki dunia sasa hivi. Alipoulizwa matal ajalu, wakati gani muda, kwani ushafika wakati? Alijibu Mtume, naam, muda ushafika, na sasa hivi karibu baada ya muda mfupi mimi ninakwenda ila rafiqi al-a'la, kwenye urafiki mkubwa zaidi mbinguni. Ni kweli kabisa. Bin Mas'ud kajikaza, anamwambia man yughassiluka ya Rasulullah, tuambie kabisa, sisi tutagombana hapa, atakaye kukosha nani? Mwili wako nani umemtaja, umemsabilia, atakosha mwili? Hapa na hakika patakuwa na vurugu, tutagombana, tutagombania mwili wa mtume kukosha, kila mmoja kwa ni vigurumu. Watasema Ansari wana haki wao ndio walokupokea, Muhajirini wanasema wao wana haki zaidi. Hapa tutagombana hapa, sema kabisa. Mtume akamwambia rijalun min ahli baiti, ni watu katika watu wa nyumba yangu, Maa malaikati muqarrabina, na hawatakuwa peke yao, pamoja na malaika waliokurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaraunakum, wao wanakuoneni sasa hivi, wapo tele hapa ndani, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyewe hamuwaoni, wapo tele sasa hivi hapa. Hao watashiriki katika kukosha mwili wangu. Washazibwa watu, ugomvi hakuna tena, mtu shataja na nani. Bin Mas'ud kajikaza tena, huku na sauti yake ya kwikwi, akamwambia ya Rasulullah, man yusalli alaika, nani atasimama kuwa ni imamu anaongoza swala ya jeneza wakati wewe anta al-imamu al-a'zam, ndo ulikuwa imamu mkuu, leo hii wewe ndo unaosaliwa. Tuambie hapa imamu ni nani hapa, au tutagombana sisi hapa? Mtume asema idha ana mitu, nitakapokufa mimi, fakafinuni, kwanza faghasiluni, nikosheni, wakafinuni, mnikafini, kisha nikafini, thumma dauni ala shafiri alqabri saa, niwekeni katika ukingo wa kaburi pale chumbani kwangu kwa muda wa saa moja, niwekeni pale. Mnaniuliza man yusalli alayya, nani atanisalia mimi? Niwekeni kwenye ukingo wa kaburi kwa muda saa moja. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, wa mwanzo kabisa atakayenimiminia, maana haswali haziombi pahala rehma, anamimina zake mwenyewe, ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Thumma Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu, kisha baadaye atafuatia Jibrilu, Mikailu, Israfili wa malakul mauti. Thumma dkhulu alayya jama'atin wa furada, kisha mtaingia vikundi vikundi, kuanzia mmoja mmoja, wawili wawili. Fasallu alayya, mtanisalia. Nendeni kwa mpango kama Qur'ani ilivyokuja, inna Allaha, wa mwanzo Mwenyezi Mungu atakuwa, halafu wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, na baadaye ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa mpango ule ule kama mlivyokuwa mkimtakia rehma kwenye swala, kwenye tahiyatu, basi ndio vile vile. Kwanza anaanza Khalili, Allahu rabbul alamin. Ugomvi hapo ukamalizika. Na kwa hivyo kitendo cha kusaliwa mtume kilipatikana furada, kwa mtu mmoja mmoja, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jambo hilo halipingani na tuliyoyasema kwamba wajibu ni kusalia jamaa, kwani tendo hili lilikuwa ni hususia. Lam yaummuhum ahadun, hakuwaongoza kwenye sala ya mtume kusaliwa kwake hata mmoja kukaa imam pale, kila mmoja anaingia akitoka tu. Liannaha qadiyatun khassatun, kwa sababu hii ni kadhia makhsusi hii, la yudra wajhuha, hata haijulikani ile sura yake, kwa nini ikawa hivyo haijulikani, inawachwa kama ilivyo, katamka mwenyewe mtume, inawachwa kama ilivyo. Fala yajuzu, basi kwa hivyo haifai, min ajliha, kwa ajili jambo hilo, an natruka ma wadhaba alayhi sallallahu alayhi wasallam, tukayawacha mambo ambayo aliyafululiza mtume wa Mwenyezi Mungu katika uhai wake, maiti wote kasalisha jamaa, tilata hayatihi, kwa muda wa urefu uhai wake, almubaraka, uhai uliokuwa na baraka nyingi, la siyama khassa khassa walqadiyatu almadhkura, na hiyo kadhia iliyotajwa, lam tarid biisnadin sahihin. Kwanza habari ile anasema Albani haikuja kwa mategemezi hasa ilikuwa sahihi, ambayo mategemezi hayo takumu bihi lhujja, unaweza ukaisimamishia hoja. Imekuja kitu kama hicho, lakini si katika mategemezi sahihi. Wa in kanat ruwiyat, hata kama imesimliwa si njia moja, min turuqin, katika njia nyingi imekuja, kila mmoja kapokea kisa kile, na njia zile ukizitizama, yuqawi ba'dhuha, zinatiana nguvu baadhi yake kutia nguvu nyingine. Chini kaweka maelezo nambari 2, anasema hadithi hiyo imekuja katika njia nyingi, njia ambazo moja katika hizo akhrajahu al-Baihaqi, kaitoa Baihaqi fi sunanihi, minha, katika njia hizo hadithaini, ziko hadithi mbili nyingine, wa ahaduhuma, na moja katika mbili hizo inda Ibn Majah, nimeziona zote nazijua hadithi hizo.
Warawa Ahmad, na vile vile kasimulia Ahmad bin Hanbal.